Na leo tuko hapa kwa sababu ya tamasha la saba la jinsia la ngazi ya wilaya ambalo linafanyika hapa wilayani Kondoa. Mada kuu ya tamasha yetu ni dira jumuishi ya 2050, miaka 30 ya Beijing, tujipange. Tamasha hili litakuwa kuanzia tarehe 27 mpaka 29 mwezi huu kama nilivyosema, katika wilaya hii ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mtandao wa Jinsia Tanzania tukishirikiana na mashirika yanayotetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia nchini wakiwemo Mfuko wa Maendeleo ya Wanawake WFT, Camfed, Wajibu, Chuo cha Mafunzo ya Serikali za Mtaa Hombolo, Police Forum, PELUM Tanzania, Msichana Initiative na vituo vya taarifa na maarifa kutoka Mtwara vijijini, Lindi, Same, Mwanga, Babati, Morogoro vijijini, Gairo, Kinondoni, Ilala, Ubungo, Kondoa vijijini na Kishapu, na pia kwa ufadhili wa wadau wetu wa maendeleo ambao ni ubalozi wa Uswidi, ubalozi wa Ireland, lakini pia Crossroad International, UN Women, Coady International Institute ya Canada, lakini pia Global Affairs Canada kupitia Seedchange na Aga Khan Foundation. Wote kwa pamoja hawa wadau tumeshirikiana kuandaa tamasha hili la saba la ngazi ya wilaya mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, ambapo lengo kuu ni kusherehekea mafanikio katika masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia kutafakari kwamba tuko wapi, kama tulivyosema dira ya 2050, tuko wapi, ushiriki wetu, vitu gani tunaviona kwa Tanzania tunayoitaka, lakini pia tutatafakari miaka 30 ya azimio la Beijing na mpango kazi, wapi tumefanikiwa, wapi bado kuna changamoto, tunajipanga vipi kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na nchi yetu ambayo ni ya ujumuishi, makundi yote ya jamii yanashiriki katika mikakati ya maendeleo. Lakini pia tamasha hili litakuwa kwa siku tatu na litafunguliwa, tunatarajia kwamba lifunguliwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, na kama nilivyosema kwamba tutajikita katika dira jumuishi ya 2050, miaka 30 baada ya mkutano wa Beijing, tujipange kuelekea 2050 na kuendelea. Lakini pia tuna mada ndogo ndogo ambazo zitakuwa zimejikita katika mada kubwa, na mada ndogo ya kwanza ni miaka 30 baada ya azimio la Beijing, viongozi wanawake wako wapi? Kama tunavyofahamu, takwimu zetu zinasema kwamba wanawake ni asilimia 31.3 ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunafahamu kwamba viongozi, tukiwa na uongozi ambao ni jumuishi, una wanawake una wanaume kwa pamoja, kunakuwa na tija katika maamuzi na katika maendeleo. Kwa hiyo mada hii itajikita katika kuangazia ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi, hasa tukiangalia chaguzi zinazokuja, uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni wa mwaka huu na uchaguzi mkuu ni mwaka wa kesho. Lakini pia tutaangalia kwamba tuko wapi kwenye masuala ya uwakilishi wa wanawake katika maamuzi na uongozi. Nchi yetu ya Tanzania tumefanikiwa kwa kiwango fulani. Tukiangalia katika nchi chache ambazo zina viongozi wakuu wa serikali, marais manake, kwamba wanawake Tanzania ni mojawapo ambapo tunajivunia kuwa na rais mwanamke, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna muhimili mwingine tena wa dola ambao unaongozwa na mwanamke ambao ni muhimili wa bunge ambao ni Daktari Tulia Ackson. Kwa hiyo tunajivunia mihimili miwili, ni nchi chache sana ambazo zinaongozwa na wanawake katika mihimili mikuu hiyo. Lakini pia tukiangalia idadi ya wabunge wanawake ni asilimia 37, lakini katika hao wanaotoka majimboni ni asilimia 9.5. Kwa hiyo hapo bado tuna safari ndefu ya kuelekea kwenye 50 kwa 50. Lakini tukiangalia mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya mikoa ambayo tunajivunia pia ina viongozi wanawake. Kama nilivyosema, mkuu wa mkoa ni Mheshimiwa dada Rosemary Senyamule ambaye kwa kweli ni kinara na tunajivunia, maana tuliona pia joto lake wakati yuko wilaya ya Same. Na hapa Dodoma pia ajenda ya usawa wa kijinsia ni mojawapo ya kipaumbele chake, na tutaeleza katika tamasha hili kwamba kwa nini tunajivunia huyu mkuu wa mkoa, amefanya mambo makubwa sana. Lakini ukiangalia hata katika wilaya hii ya Kondoa tuna mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwanamke Na yeye sio mwanamke tu, ni wale wanawake ambao kweli wameshika kibendera vizuri cha ajenda usawa wa kijinsia. Na yeye pia katika tamasha hili tutaona profile yake na mambo gani makubwa amefanya, na ni moja wapo ya wanawake ambao tutajivunia sana kwa kipindi hiki cha siku 3 ambacho tutakuwa hapa Kondoa. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa serikali za mitaa, changamoto bado ni kubwa sana, hasa ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi. Na hapa ndipo tunapotakiwa kweli tuweke mikakati yetu vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanawake. Tukiangalia katika nafasi za wenyeviti wa vijiji ni 2.1% peke yake ambao ni wanawake, ambapo hapo tunasema kwamba bado tuko nyuma sana. Lakini ukiangalia pia kwenye nafasi ambazo ni za wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vitongoji ni 6.7% ya wanawake, wawakilishi wa wanawake, ambao pia ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa muda wa siku 3 kwamba tujadili tuone ni namna gani, na kama nilivyosema tuna wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo tuone ni namna gani tunaweza tukaongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, lakini pia hata katika uchaguzi mkuu unaokuja tuweze kujipanga vizuri kwamba dira yetu ni kwamba tunataka tuelekee kwenye 50 kwa 50. Lakini tukiangalia kwenye mada ndogo ya rasilimali ziwanufaishi wanawake wananchi walioko pembezoni, tunaona ni namna gani nchi yetu imebarikiwa. Nchi ya Tanzania ina rasilimali za kila aina. Tuna ardhi ambayo robo tatu ni ardhi ambayo inalimika na inazalisha, lakini madini, yani madini ya kila aina nchi yetu inayo. Tuna misitu, tuna nguvu kazi ya kutosha, tuna rasilimali zote zinazohitajika katika maendeleo. Lakini je, hizi rasilimali mgawanyo wake zinawanufaisha wananchi wote, hasa makundi ya pembezoni? Tukiangalia uwajibikaji, uwazi katika matumizi ya rasilimali zetu, je, yakoje? Tukiangalia hata umiliki wa ardhi, ukiangalia umiliki wa ardhi kwa wanawake bado uko chini sana, haujafikia hata 30%. Kwa hiyo namna gani tufanye? Wanawake ndio wanaolima, ndio wanaolisha. Tunapozungumzia uhakika wa chakula katika nchi yetu ni wanawake, lakini hawamiliki ardhi. Kwa nini kifanyike ili kuongeza umiliki wa ardhi kwa wanawake ili na wao waweze kuzalisha vizuri? Lakini ukiangalia hata fursa za kupata mikopo, fursa za ajira, unaona bado rasilimali hizi hazijawanufaisha wanawake vya kutosha. Lakini pia hata vijana wetu ambao ni zaidi ya 60% wananufaikaje na rasilimali za nchi yetu? Tamasha litatupa fursa ya kujadili vizuri na kuona fursa ziko wapi na zitumikeje na namna gani ya kuimarisha pia uwajibikaji katika ngazi mbalimbali ili rasilimali ziweze kutumika vizuri. Lakini pia tutaangalia kwenye mada nyingine ambayo inasema harakati za kijamii na ushiriki wa makundi rika. Vijana wetu, tunajua vijana ni wengi sana. Ukizungumzia wananchi wa Tanzania zaidi ya 60% ni vijana. Wanashirikije kwenye shughuli za maendeleo? Vijana wenyewe wajitoe kama vijana, lakini pia hata sisi kama taifa, mikakati gani tunaiweka? Tunapozungumzia dira 2050, vijana watashirikije kuitengeneza, lakini watashirikije kuitekeleza hiyo dira kuanzia ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya taifa? Tamasha litatupa fursa kujadili hayo. Lakini pia tutazungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunajua kwamba hili ni tatizo kubwa na ni changamoto ya kidunia. Lazima tujiandae sisi kwamba tunafanyaje kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia vijana wanashirikije, wanawake wanashirikije kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamewaongezea wanawake mzigo mkubwa wa kazi, wanashindwa hata kushiriki vizuri kwenye maendeleo. Tunafanyaje? Tunajua kuna kampeni kubwa kwenye nchi yetu za kuhusiana na masuala ya nishati safi na salama kama sehemu ya katika sehemu za harakati za mabadiliko ya tabia nchi. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki na vijana vya kutosha? Tamasha litatupa fursa hiyo. Hili ni tamasha la saba kama nilivyosema, na kupitia matamasha haya kumekuwa na mafanikio makubwa. Kwa kupitia tu matamasha ya ngazi ya taifa tumefikia watu 27,000 ambapo wametoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Wamejadili vitu vingi na wamehamasika, wamerudi na wamefanyia kazi vitu ambavyo tunajadili. Lakini katika ngazi ya wilaya pia tumeweza kuwafikia watu kama 7,000 Hili tamasha ambalo ni la saba, lakini tulikuwa na la kwanza, la pili, mpaka hilo limefikia hili la saba, ambapo tumeweza pia kufikia watu wa mashinani kabisa. Na hili madhumuni yake ni kufikia wananchi wa mashinani wapate nafasi ya kujadili. Mara nyingi matamasha, washa mbalimbali zinafanyika mijini. Sisi TGNP na wenzetu wadau wa masuala ya usawa wa kijinsia tunaenda kuwafuata wananchi walipo ili kujadili. Kwa hiyo hili tamasha mara nyingi asilimia zaidi ya 70 ni wananchi wanaotoka kwenye wilaya mbalimbali, wananchi wa mashinani.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kondoa tupeleke shukrani za dhati sana kwenu, lakini mjue kabisa tuko pamoja katika kupambana kuhakikisha kwamba makundi yale tunayosema makundi maalum, wanawake, vijana, makundi ya watu wenye ulemavu, watoto, wote wanashiriki katika swala zima la maendeleo. Kama tulivyoona, dira yetu imeangazia vitu vingi na dhima ambazo zitakuwepo katika mkutano ambao tutauanza kesho, tamasha letu. Tunaangalia masuala ya rasilimali kama mkurugenzi alivyokwisha kusema, serikali inafanya, lakini tunapopata mashirika kama haya, wanaharakati kama hawa, bado wanaongeza uchechemuzi ili tuendelee kufanya kwa mapana zaidi, tukihakikisha kwamba kundi kubwa la watu ambao wameachwa nyuma wanatakiwa wafike mahali ambapo tunatarajia, ambao pia kundi hilo ni wanawake, vijana, ndio msingi mkubwa hasa wa kuleta maendeleo.